Yaweka kando hayo, tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ally Mohamed Shein ametoa wito kwa Watanzania watumie bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ili kuinua soko la bidhaa hizo, hali itakayochangia pia kupata soko la kimataifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam alipotembelea maonesho ya kimataifa ya 40 ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, amesema katika mabanda aliyotembelea hasa ya usindikaji wa vyakula, Dr. Shein amesema bidhaa hizo zimetengenezwa kwa ubora na vifungashio vinavyomvutia mlaji.
Kwa hivyo Tanzania viwanda inawezekana sana na lazima tuanze kama alivyosema Rais Magufuli, na sisi vile vile Zanzibar tumeamua hivyo tangu miaka 5 iliyopita, lakini spidi yetu haiendani na kasi kwa sababu ya uchumi wetu. Lakini bila viwanda nchi haiwezi kuendelea sana. Viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa, lakini lazima tuanze kwa kasi sana. Kwa hivyo inawezekana, viwanda vinawezekana sana.
Miongoni mwa mabanda yaliyotembelewa na Dr. Shein ni pamoja na la Mamlaka ya Elimu na Ufundi Stadi VETA, shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, ambapo amejionea ubunifu wa teknolojia ya bidhaa mbalimbali ikiwemo gari lililotengenezwa na fundi aliye chini ya usimamizi wa SIDO. Aidha, Dr. Shein amesifia ubunifu wa utengenezaji wa sabuni za mwani na kusema uzalishaji wa sabuni hizo utainua kilimo cha mwani na kuongeza mapato ya wakulima kwa kuwa zao hilo litakuwa na kuwa soko la uhakika zaidi.